Ukawa na maono makubwa sana, maono makubwa sana, lakini pesa ikakulimit. Bwana akakuonyesha hivi. Umesha kuwaza Farao hakuwa mtu wa Mungu, si ndio? Hakuwa mtu wa Mungu, na alikuwa amini katika Mungu yule wa kweli tunayemwamini. Hakuwa mtu wa Mungu, lakini Mungu akamwamini kumpa ndoto ya kuokoa taifa na dunia. Kwa nini? Angempa mpendwa gani ambaye hana mamlaka, hana pesa ya kutekeleza ile ndoto? Sasa wewe upewe leo uhifadhi vyakula kwa miaka 7. Vyakula cha kwako tu cha mwezi ni changamoto. Sasa Mungu anaangalia anasema hapa ngoja tu nimtumie tu mtu mwingine. Sio kama unaelewa vizuri? Usidharau swala linapofika kwenye swala la kifedha, ni la muhimu sana kuliko unavyoweza kufikiria. Kwa sababu mimi nikipata fedha nitamkufuru Mungu. Kwa nini umkufuru Mungu? Mbona Ibrahim hakumkufuru Mungu? Mwanzo 13 sura 2. Ibrahim alikuwa tajiri katika fedha, dhahabu na mifugo, na bado aliingia mbinguni akampakata Lazaro maskini. Lazaro alikuwa ni maskini akaingia mbinguni. Ibrahim alikuwa ni tajiri akaingia mbinguni. Lakini tofauti, maskini aliyoingia mbinguni alipakatwa na tajiri aliyeingia mbinguni. Kwa hiyo kuna watu tutawapakata vizuri tu. Hakuna uhusiano kati ya umaskini na utakatifu, hakuna. Mbinguni barabara ni za dhahabu, ishara ya utajiri. Kwa hiyo usijifariji eti unajua mimi bana, mimi sipendi mambo ya fedha, mimi nataka tu, mimi niko hapa kwa ajili ya kwenda mbinguni. Basi ingekuwa hivyo siku unamwamini Mungu ufe ili usitende dhambi. Kwa nini umebakia hapa duniani? Lazima uwe na ufahamu juu ya mambo ya fedha. Hebu mwambie jirani yako, lazima uwe na ufahamu juu ya mambo ya fedha.